Tusome katika kitabu cha Genesis chapter 2, we start from verse 18 na tumalize, sababu si ndefu sana. From verse 18, it is not so long, tunaweza tu kuimaliza haraka tukiisoma, na sitaeleza yote, nitaenda straight to the point. Inasema hivi: The Lord God said, "It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him." Now the Lord God had formed out of the ground all the beasts of the field and all the birds of the air. He brought them to the man to see what he would name them. And whatever the man called each living creature, that was its name. So the man gave names to all the livestock, the birds of the air, and all the beasts of the field. But for Adam, no suitable helper was found. So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep. And while he was sleeping, he took one of the man's ribs and closed up the place with flesh. Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. The man said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man. For this reason, a man will leave his father and mother, and he will and be united to his wife, and they will become one flesh. The man and his wife were both naked, and they felt no shame." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ndiye alitengeneza institution inaitwa ndoa. Amen. Na Mungu alitengeneza kwa njia ambayo kama vile tumesoma maandiko inaonyesha kabisa kabisa vile hayo mambo yalivyopelekana. Biblia inaonyesha ya kwamba Mungu akasema si vyema huyu mtu akae peke yake. Amen. Amen. Ambieni Amos, si vyema Amos ukae peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema nitamtengenezea msaidi ambao watafaana, ambao watafanana, ambao watawezana. Praise God. Alafu Mungu akachukua vitu vyote, viumbe vyote, all the creatures, akavichukua na akampatia Adam. Remember, Mungu amesema it is not good for Adam to be alone. Na badala ya kumpatia mwanamke, anampatia creatures, all the creatures. And the Bible says ya kwamba Adam alipoangalia hiyo vyombo vitu vyote na akavipatia majina yote ambayo tunaitaga hawa wanyama na vitu hiyo yote, maandiko imesema there was no suitable helper. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu mwenyewe akaachilia mwanadamu. Na mimi hapa, mimi hufikiri na akili zangu kama mtu. Wakati mtu amechoka, amegoja kitu, ametamani kupata kitu na amekosa, anashikagwa na uzito wa nia. Na akishikwa na uzito wa mawazo, ni rahisi sana kulala usingizi mzito. Na mimi naona hata kama labda Mungu alikosa usingizi mzito kwa Adamu, lakini pamoja na Adamu kukosa ilimfanya alale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akashindwa sasa, maisha ikoje? Nimekuwa na hii vitu yote lakini hakuna. Nikiangalia hakuna cha kunifaa. Nimekuwa na vyote vikubwa, Hakuna cha kunifaa. What do I do? Adamu akalala. Maandiko inasema alipokuwa amelala, Mungu akaingia akatoa bafu moja kwake, na huo ubavu Mungu akamtengeneza mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomletea Adamu, maandiko inasema Adamu alisema nini? Hii ni nyama ya nyama zangu, huu ni mfupa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyo ambaye mmepakana naye, umuulize ikiwa ameoa, huyo mpenzi wake ni mfupa na nyama ya nyama yake. Because kulingana na vile maisha yalivyo na kulingana na vile watu wanakaa ni kama si nyama na mifupa yao. Watu wengine, jamii zingine ambao zimeoana, hawakai kama nyama na mifupa yao. Inakaa kama ni mifupa ya mnyama au nyama ya mnyama. Salimia mwenzako kama hajaoa, mwambie wakati utaoa umfanye nyama ya nyama yako na mfupa ya mfupa yako. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo Biblia ina msingi mzuri sana wa vile tunastahili kuchukua ndoa. Biblia inatufundisha na kutuelekeza vizuri sana vile tunastahili kuchukua ndoa na kukaa ndani yake. Lakini ugumu wa mioyo yetu na uzito wa mawazo yetu, mara nyingi watu wengi wanakataa kukubaliana na maandiko. Nakwambia wewe ambaye umeoa na uko hapa na umeolewa, kama ungeheshimu maandiko, ndoa yako ingekuwa tamu sana. Praise God. Na hata hawa wawili ambao leo tunawaunganisha, I thank God sababu maaskofu ambao ni baba zao za kiroho wako hapa. Kwa hivyo kwangu ninapowaunganisha, ninajua si watu ambao wameokotana kule barabarani, ni watu wametoka katika msingi wa neno la Mungu. Praise God. Na kwa sababu wana msingi wa neno la Mungu, ninaamini tunapoenda kuwaunganisha, tunaunganisha watu ambao watachukuana kama nyama na mfupa ya kila mmoja wao. Hallelujah. Amos, are you ready to take Ruth as bones of your bones, as flesh of your flesh? Hallelujah. Ruth, how ready are you? Ruth ananifanya kidole hivi. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo wakati ndoa Mungu alipoitengeneza, alitaka hawa wawili, kama vile mifupa yako na nyama yako huwa inashikana, hivyo ndivyo Mungu alinuia ndoa iwe. Ima kasoro ingine inatokeaga hii, inatokeaga katika maisha ya ndoa, inaletagwa na ugumu wa akili, ugumu wa mioyo na shetani kuingilia. Lakini si una uwezo wa kufungia shetani nje. Haleluya. Haleluya. Usifungulie shetani kwako, sababu akikuja atatenganisha mifupa isiwe moja, atatenganisha nyama isiwe moja, ionekane kama ni nyama ya wanyama, ionekane kama ni mifupa ya ndovu. Na Mungu anataka iwe mifupa ya mifupa yake ishikane. Haleluya. That's why huyu Adamu alisema ni mifupa ya mifupa yangu, ni nyama ya nyama yangu. Si Bwana wetu atukuzwe. Kuna three principles that makes a strong marriage. There are three principles that make a strong marriage. Na ningetaka kuzipitia haraka, alafu sasa Tuingie kwa dhabihu lenyewe. One of the principles that can make a marriage very stable, very strong, na iwe ni mahali pa kufurahia ni kitu tunaita communication. Ambia mwenzako communication. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yote yanatengenezwa na communication. Ili mtu afanye kitu lazima kiwe communicated kwake. Ili mtu aelewe njia ni gani, lazima iwe communicated katika maisha yake. Communication ikivunjika katika ndoa, inatenganisha nyama, inatenganisha ile mifupa, na inakuwa sasa si mifupa, na inakuwa sasa si nyama, na kwa hivyo inatengana. Kwa hivyo nataka niseme hivi katika harusi hii ya Amos na Ruth, ya kwamba Amos na Ruth, na mumetusaidia kutuleta pamoja, maana maybe yawezekana hapa kuna mtu ambaye tangu aoe, tangu aolewe hajaingia kwa semina ya mafundisho ya harusi ya ndoa. Angalia mwenzako, muulize, ulioa lini? Umewahi kuwa kwa semina ya ndoa? Hasa wanaume, hata wakati wanawake ni afadhali kidogo, maana wanaendaga mikutano, lakini wanaume jamii, akiitwa semina anasema ni nini sijui, na kwa hivyo wanakosa kwenda. Today hii pointi tatu, take them as a seminar, na uangalie kama ndoa yako kwa nini haina furaha. Na hawa wawili wanaoana leo niwasaidie, ikiwa watajifunza kucommunicate effectively, honestly, faithfully, with all trust, ndoa yao itakuwa well founded. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo hilo ni moja, it is one of the components ambayo inafanya ndoa iwe very strong. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki ku elaborate, lakini hiyo somo unaweza kujifunza, na tukipatana na wewe unaweza kuniuliza, Bishop, unaweza kunifungulia zaidi juu ya hii communication unamaanisha nini? Your communication must be open, must be honest, must be in trust. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una communication na mawasiliano ambayo si ya kweli, si open, yana udanganyifu ndani yake, yana ujanja ndani yake, hiyo ndoa itakuwa inayumbayumba. Ikiwa unataka ndoa yako isimame na imarike, communicate openly. Hallelujah. Communicate openly. Communicate honestly. Amen. Communicate with trust. Si Bwana asifiwe. Usicommunicate na mtu ni kama humwamini. Your partner si broker. Sababu some people communicate with their spouses as if they are communicating with a broker. Ambaye mnawindana ni wapi utamwangusha naye. Communication huwa na mawimbi kila wakati. Early in the morning mawimbi imetokea, jioni mawimbi ndio hiyo imeingia, hakuna amani. May God grant wisdom to these new couples, Amos and Ruth, wisdom to communicate. Praise God. Praise God.
Amen.
But the good thing is, yule mtu ameokoka kwa sababu ya moyo wake kufanyiwa kazi na Mungu, kuna.
Mambo mengi ambayo yanazuia good communication huwa yanaharibiwa na neno la Mungu, na huyu mtu anapata nafasi nzuri ya kucommunicate with all openness, with all honesty, with all trust. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni yule ambaye hajaokoka, sababu mtu ambaye hajaokoka, hata mama yake hata baba yake ana communicate kwake kama mkora. Haleluya. Salimia mtu muulize communication yako na mtu yako inakuwaga namna gani? Na kama wewe ni msichana, uulize huyo msichana mwenzako, siku ile utaolewa utacommunicate namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kitu tunaita forgiveness. Hebu tuseme forgiveness. Maisha hayakosi mambo ambayo ni ya kukwazana. Maisha haikosi. Maisha haikosi kasoro kasoro. Huyu mtu ambaye mmeoana, mnaoana, si mtu kamilifu 100%. Na niseme hivi kulingana na study yangu ya mambo ya marriage, unaoa mtu ambaye hajatengenezeka 70% na yeye umemuoa 70% hajatengenezeka, na anakuja kwako ili umtengeneze the 70%, na ndio unaona hajaundwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mimi najua hapa kuna watu wasomi, go and do your research, utakuta hiyo ya kwamba wakati watu wanaoana, kama sasa Ruth na Amos wanaoana, vile Amos angetaka Ruth awe ni kidogo sana Ruth ako naye. Ile Ruth angetaka Amos ako naye ni kidogo sana ako naye. Kwa hivyo mara moja wakioana, wakikaa siku kidogo, utaona mtu anaanza kuona makosa, na si ya kwamba unaona mbaya, unaona vizuri, makosa iko. Lakini kitu ambao unastahili kuwa umeelewa, umeoa mtu ambaye ana makosa na lazima makosa utaona, lakini ni kazi yako kutengeneza. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikizeni hapa, sababu tumeishi katika uongo. Watu wengi huwa wanasema hivi ya kwamba mtu anatengenezwa na mama au baba, of which kwangu ninaona kuna uongo mwingi kuliko kweli. Ni wazazi wachache sana ambao wanatengeneza mtoto yao anakuwa ya wakati mtachukuana atakuwa amekamilika. Very few, na sio very few, in most cases there isn't. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I am talking as a parent, I am talking as a child. I am a child of my parents. I know the way they dealt with me. And today, what this pastor has done is great, more than my mother did. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And also what I have done to her is more than what her parents had done. The same case applies to every one of us. Go do your research. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ruth, how are you ready to deal with the 70%? Hiyo unifanyi hivi. Amos, how ready are you? Are you prepared? Eh?
Find her, eh? To be bones of your bones, flesh of your flesh. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ya kusameheana ni jambo moja ambalo ni muhimu sana. Unastahili kuwa, usijitayarishe kusamehe wakati makosa imefanywa. Kuwa tayari kusamehe hata kama makosa haijafanywa. Praise God. Be prepared. Know the person you are living with ana kasoro, ana dosari. Kwa hivyo be prepared kumsamehe. Haleluya. Haleluya. Si ya kwamba utengenezagwe kusamehe wakati ambapo mmekosana na mtu anawaketisha mnakaa chini kujaribu kutengeneza mambo, isiwe hivyo, lakini myself to forgive her, to forgive him. Amen. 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 Na kama kuna mtu ambaye hasemi amen, nimemsemea amen. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakuna lingine, I am speaking the truth. That is how things are. People, watu ambao hujiandaa kusamehe wakati makosa imetokea, huwa na uzito sana katika kusamehe. But the people that are ready to forgive even before any mistake has been done, it is very easy for them to forgive. Praise God.
Amen.
So be prepared psychologically. In your heart, tell your mind, nina mtu ambaye ana kasoro 70. Na kwa hivyo, my mind be ready to forgive that person anytime ambao nimeona makosa yake. Ukifanya hivyo, nakwambia mtazeeka mkiwa pamoja na mke wako na mume wako. Praise be to God. Praise God.
Amen.
The last thing is commitment. Tuseme zote commitment. You must be committed. Alafu sasa ananiambia fukuza. What do you say, God? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Ibrahimu ulikuwa mzuri sana. Si Mungu atusaidie kuwa na moyo mzuri katika jina la Yesu. Haleluya. Nimemaliza mahubiri. Sasa nitaingia katika sherehe ambayo tutafanya kama dakika 25, hiyo mambo tumalize. Na zamani nilipoanza kuunganisha ndoa, tulikuwa tunauliza ya kwamba ni nani ako hapa anaweza zuia hii harusi isifungwe, hii ndoa isifungwe. Lakini siku hizo zilipitwa, sasa hakuna kitu kama hiyo. Ukitokea nitakuonyesha hii na niite polisi wakushike. Na mambo yako niwe nimemaliza. Sitagegana nawe na niendelee kuunganisha hawa, sababu kulingana na sheria ya kuniambia funganisha iko wapi? Iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuja ukingoja hiyo tuulize, sasa wewe enda na mambo yako. Hiyo hakuna leo. Praise be to God. Praise God. Kwa hivyo nataka niwaite Amos na nimuite Ruth.